KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, Chazi Msambia Elengelela, nipo na Zedon bwana, tupo ndani ya pichi ya uwanja wa zoni ya 14 ambapo bwana kunapigwa fainali kubwa sana, ambapo mengi yalizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii wakitafakari kwamba mchezo utapigwa lini huu ambao umekutanisha timu ya Africa Sport R1 na miamba kutoka katikati mwa kambi Regideso Bito. Watengeneza togwa hawa ambao sasa hivi bado hawajatua, lakini tayari wamekwisha ingia ndani ya uwanja hapa. Nimewaona kwa mbali sana, cheche ni nyingi sana, wageni ni wengi sana, uwanja umefurika, uwanja umeitika. Walikuja na basi wao, watoto na nderemo zikasikika kwa upande wao. R1 tayari wapo, wanaanza homework, wanaanza kupiga mazoezi ya kuchemsha viungo. Makocha Kadafi yuko pale akiwa anatoa 1 2 3. Pia kocha mwenzake Nike upande mwingine pale anatoa mambo yake. Bila shaka ngoma ya leo itakuwa hatumi mtoto dukani. Mambo ni hatari kweli kweli. Fainali ilisubiriwa sana hii, hatimaye imekuja kupigwa. Uchaguzi ulipita, mambo mengine yakapita. Hayawi hayawi sasa amekuwa Regideso Bito wamo ni hatari kweli kweli. Awali walikuwa wakiitwa Kajonde, wakaja kubadilisha. Hii si mara yao ya kwanza kufika kwenye final. Waliwahi kufika wakanyang'anywa na timu ya Ghetto Boys bao. Sanjari na hapo pia timu ya R1 ni mara yao ya tatu kufika kwenye final na mara zote tatu wamechukua. Je, leo mambo yatakuwaje? Wataendeleza fimbo yao ile ile au watakutana na mwiba mkali wa Regideso? Tusubiri tuone dakika 90 mambo yatakuwaje. Pande zote mbili wageni ni wengi, ndio maana majina yanakuwa yanaleta mkanganyiko kidogo. Regideso waliowacharaza timu ya Regideso waliwaacha timu SD, ambapo timu SD siku ya jana wao walicheza na timu ambayo iliachwa na timu ya R1 kwa maana hodari, na wali dakika 90 walikwenda kwenye mikwaju ya penalty, timu ya Hodari wakashinda kwa penalty nyingi sana 5-4. Kwa hiyo tusubiri tuone hali itakuwaje hapa leo. Waliotolewa na R1 wameshika nafasi ya tatu, waliotolewa na timu ya Regideso wao wameshika nafasi ya nne. Tunasubiri tumuone mshindi wa kwanza na wa pili. Bila shaka hali ni nzuri licha ya vumbi kuwa kali, mashabiki ni wengi sana, utaratibu unazidi kuwekwa, watu wamefurika kweli kweli. Mashabiki wa R1 wamemiminika hasa baada ya kupewa jezi na mwekezaji mkuu wa timu ya R1 Kabulu mwana wa Kabulu, échangeur dollar Bill Gates 14 leader de l'Est. Bila shaka ukiwaona wale ambao wanavalia uzi mweupe, hizo ni zile ambazo zilitolewa na Kabulu mwana wa Kabulu. Bila shaka nafasi ya wageni rasmi wapo pale, watu mashuhuri, waziri mkuu, waziri wa michezo yupo pale namtazama. Mwenyekiti wa R1 namuona kwa mbali sana, Abe Mayele Kinua yupo pale. Bila shaka kuna donge naona kuja kupewa pale na mashabiki wake. Wamama wetu warembo kweli kweli, viongozi wa vijiji na wenyewe wamekuja hapa kuja kuangalia itifaki inaandikwaje. Mambo ni mengi kweli kweli, watu ni wengi, mashabiki ni wengi sana, wameitikia licha kwamba timu ya taifa ya DRC inakipiga saa 9, ila wengi sana wamekuja kuja kulishuhudia hili hapa. Akina Spy wana ndoto wako hapa, wanakuja kulitazama hili. Mambo atakuwaje? Kocha yuko kule Adamu ambaye aliwahi kuichezea timu ya R1, bila shaka anakutana na mchezaji mwenzake Kadafi, wote walipita kwenye timu ya R1. Tusubiri tuone ufundi utakuwaje, makeke atakuwaje, nani alikuwa mchezaji bora, nani alizingatia yale ambayo walikuwa wakiambiwa na makocha. Adamu na Kadafi wamekutana. Ukiangalia rekodi vizuri, timu ya Regideso wana rekodi nzuri dhidi ya R1 kwenye mechi zingine ambazo sio final, lakini final inakuwa na tafsiri yake nyingine. Madadapo au tuseme madaktari wa timu ya Regideso ndo hao wapo na wenyewe wanaingia kwa staili yao wakileta maji na madawa kadha wa kadha. Kila kitu kinawekwa vizuri, kama unaona picha hizi kwa HD kali nawekwa vizuri na Zedon wana ndoto family, najaribu kutengeneza vizuri. Hii ni KASACO Media ambayo ipo chini ya mkurugenzi Chile Sangani Baba Feza.
Kakake mtu mzima Grand Pretre Bougie Rouge. Home hapo ni hatari kweli kweli. Arwana wenyewe mipira kama yote changanya kama Ulaya vile, inapendeza kweli kweli. Mambo ni murua, mambo yanapendeza. Tunasubiri tuone. Uchaguzi ulipita, mengi yalizungumzwa, kulikuwa kumebaki miezi, ikabaki wiki, ikabaki siku, sasa hivi ni masaa tu. Tuangalie kipi ambacho kitakachoandikwa kwenye makaratasi, kipi ambacho kitakachozungumziwa hapa. Mimi ni Chaze.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.